Unaingia, watakuletea kile unachokitaka, ila kutoka hauwezi. Kwa nini watu wengi wanashindwa kutoka? Kwa sababu wana viapo 17 vya hatari. Wamekuja labda umeenda kujaribu kuwaita, kisha wewe ukawa wewe ni mtu wa kuingia na kutoka, utakufa. Utakufa, na ukiwa endapo unafanya masiara, unaweza ukawaua ndugu zako wa karibu wote.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja pia kumtembelea ndugu yetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kuendelea kupata madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayaulizia. Na sasa hivi tumeamua tusicheleweshe sana kwa sababu uhitaji umekuwa mkubwa sana. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika maisha ya kibinadamu kuna njia tofauti tofauti za kupata pesa, lakini kuna watu wanaamini ukimwona mtu fulani ni tajiri, basi zile pesa amepewa na majini au utajiri wake amepewa na majini. Sasa tunataka kusikia kutoka kwako, hizi story ni za mitaani tu au kuna ukweli kuhusiana kupewa pesa au utajiri kutoka kwa majini? Karibu sana.
Kwanza kabisa swali zuri sana, lakini ukweli kabisa duniani kuna vitu vingi sana ambavyo vimefichwa. Na siku moja nishakwambia katika Qur'ani sisi kuamini na kutokuamini ni sifa sisi binadamu, lakini hao wote ambao wanasema ukweli au si ukweli, wote wanaamini ni kweli, ipo hiyo kitu. Kwa nini? Sisi kuamini ni kutoamini kitu kwanza ni sifa ya binadamu, lakini kuamini ikiwa kwa mdomo tu ni sifa ya binadamu, lakini kuna muda anaweza akaamini moyoni, lengo aamini sana ili apate utulivu katika nafsi yake. Nishakuelezea siku moja kwamba hata katika aya Sura Bakara 260 pale Nabii Ibrahim alayhi masalam alishakumuuliza Mwenyezi Mungu alimuuliza Mwenyezi Mungu, vipi utafufua watu? Allah yeye akamuuliza kwamba auamini? Nabii Ibrahim alayhi masalam ambaye ndio baba wa imani katika huu ulimwengu akamwambia mimi naamini. Alimuuliza, Mola wangu mlezi, vipi utafufua watu? Allah akamuuliza, uamini? Nabii Ibrahim akasema mimi naamini, ila nataka utulivu wa nafsi yangu. Sasa leo mimi nataka nitoe utulivu wa watu wajue kama majini wanatoa pesa. Kwanza kabisa katika ulimwengu kuna majini wanne au majini kweli kabisa wapo kwa ajili ya hivyo vitu. Lakini au majini kama utafanya kwa kwenda kujaribu, wakaja wamekuja, labda umeenda kujaribu kuwaita, kisha wewe ukawa wewe ni mtu wa kuingia na kutoka utakufa. Utakufa, na ukiwa endapo unafanya masiara unaweza ukawaua ndugu zako wa karibu wote. Kwa nini nakwambia hivyo? Katika ulimwengu kuna majini wanne au majini wanao uwezo kuita, yani ukawaita na wakakugea pesa. Lakini pia wanao uwezo kishindwa viapo vyao wanakuharibu, kwa sababu hao majini wanaotoa hizo pesa au wanaotoa vitu va yani kitu, yani mfano unaenda kumuomba pesa au labda kumuita akupe pesa. Wapo wote, wapo wanne. Wa kwanza miongoni mwao Lucifer. Ukisikia mtu anasema Lucifer, ana majina mengi kuliko jini yoyote unayemjua wewe. Kwa hiyo Lucifer yeye yupo katika hiyo jamii ya kutoa pesa. Anatoa. Lakini ukimuita anakuja kwa kichwa cha anakuja kichwa cha mbuzi, lakini pia mwili wa binadamu. Ila ni mwili ambao una manyoya manyoya makubwa sana. Lakini anao uwezo yeye ukimuita akakupa kile unachokitaka. Lakini ana viapo 17. Ana viapo 10. Yupo huyo Shamhani Rofani ambao ndio nini tunamuita Lucifer. Lakini jina lake halisi kabisa Shamhani. Sawa sawa. Lakini pia kuna Rusifuge Rofokali. Rusifuge kazi yake yeye, wale watu wa migodini, mfano huo unataka kwenda labda kwenye mgodi. Unajua watu wengi ni kweli, sio story pia. Madini mengi asili yake ni majini. Asili ya madini yote ulimwenguni asili yake ni majini. Na unaweza kukuta mtu unaweza ukaenda wewe una miaka mingi upati chochote. Lakini kuna watu wakienda tu wanapata. Rusifuge Rofokali pia yeye ndo amegewa hazina zote zilizofichikana, anazo uwezo wa kuzivumbua. Ndo Rusifuge. Kwa hiyo wao, shida ya wao watu wengi wanawashindwa au watu wengi wanatamani kuingia, kutoka huwezi kutoka. Yaani kwamba unaingia watakuletea kile unachokitaka, ila kutoka hauwezi. Kwa nini watu wengi wanashindwa kutoka? Kwa sababu wana viapo 17 vya hatari. Kiapo chao cha kwanza wanataka wewe, cha kwanza, kiapo cha kwanza ukiingia ili upate mali watakwambia unamwamini Mungu. Utamwambia labda namwamini Mungu. Basi kama unaamini Mwenyezi Mungu, mimi pia Mungu. Unaelewa vizuri? Yaani pia mimi ni Mungu wako ambaye nitakayokupa kila kitu katika ulimwengu. Anataka cha kwanza umwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia umwasi Mwenyezi Mungu. Kwa maana ukifuatilia vizuri watu wengi wenye pesa zile za majini, lazima kutakuwa na mushkili wa chochote kile. Chochote kile kipo. Either yeye atakuwa wazazi hana, au kuna kitu chochote kile hana, yani chochote tena kwa makusudi. Nakwambia hiki kwanza, kabla sijaenda kukuhadisia hivi viapo 17 vya majini wa kugawa utajiri, nataka nikupe siri moja.
Mimi hiki ninachokiongea sio story, yani ni kitu ambacho mimi nakijua. Lakini pia sishangai, yani nataka niwagee utulivu watu waelewe kwamba hivi vitu vipo kweli. Sawa sawa? Kwa sababu hata ukiingia kule ndani katika Surah Bakara ile 260 ndani, baada ya Nabii Ibrahim kutaka utulivu, Mwenyezi Mungu alimwambia atafute ndege wanne. Baadaye wale ndege kuna namna ukifanya pia. Ipo hiyo sampuli hiyo aya ukiitumia vizuri. Nitaelekeza mtu ambaye amini, anataka aamini vizuri, atulie vizuri. Nitamuelekeza namna pia akifanya anaweza akaongea na chochote katika ulimwengu. Mimi siku moja nilikuwa na tabia, hii, nikisikia kitu kwamba hiki ni kweli, nataka nipate utulivu. Siku moja kuna rafiki yangu mmoja tulienda sehemu, alikuwa ni mtu ambaye anasema mimi lolote naliwe, lolote naliwe. Akanambia hivi kuna njia yote ya kupata chochote hivi? Nikamwambia ipo. Yule jamaa alikaa, aliita. Sasa yeye aliita miongoni, sio hajamuita Lucifer, alimuita wakati wake. Kwa sababu huyo Lucifer ukimuita ovyo ovyo hapa ndani hapa kote, hao watu wa pili wote wanaweza kukwambia leo hatujalala ndani, tumeota hivi na hivi, yani kuna vitu vitatukimbiza. Sasa huyu rafiki yangu nikamuelekeza, nilimuelekeza kama masiala tu, kwa sababu tulikuwa tunapiga tu story. Akaja akaita, alimuita huyu Shamhani wabadili yake. Baada ya kumuita alikuja. Baada ya kuja akamwambia unataka kitu gani? Alimuita akiwa peke yake. Muda huo mimi nimeelekeza, mimi nikaondoka zangu, kwa sababu nilikuwa namwambia mimi siwezi kuita viumbe yani kwa muda huo, kipindi hicho nilikuwa mdogo sana. Jamaa akaja akanambia, akaja kile kiumbe akamwambia, mimi nitakupa unachokitaka. Wewe utanipa kitu gani? Akamwambia mimi nakuahidi nitakuwa nachinja. Mimi nakuahidi nitafanya tambiko. Miongoni mwa masharti aliyopewa aliambiwa ukipata hizi pesa, cha kwanza inabidi kila Ijumaa uchinje mbuzi watano. Unaelewa? Uchinje mbuzi watano. Basi rafiki yangu akawa yeye kila ikifika Ijumaa alhamdulillah anachinja mbuzi watano kweli. Ikaenda nyumba, Mwenyezi Mungu akamjalia hivyo alivyofanya na nini na nini. Akaja akapata nyumba kubwa sana, kubwa sana. Nyumba kubwa sana. Na uwezo kukutajia ipo wapi pia, lakini sidhani kama ni salama. Basi akaanza kuwafuga wale mbuzi. Kafuga wakawa kila Ijumaa anachinja watano. Siku moja, unajua si binadamu tuna tamaa. Ikamjia nafsi ikamwambia kwamba kwa nini uchinje? Ushakuwa na pesa, hata kama ukiwa hauwezi kutoa sadaka ya huyo kiumbe, acha tu, nafsi inamwambia hivyo. Basi yule bwana akakaa akasema, hebu kwanza leo mimi sichinje. Basi ameacha kuchinja, wakawa wale mbuzi wanazidi, badala ya kuwa 10 wamekuja 70, 30, wanakuwa wanajaa kila siku. Siku moja akaja ndoto anamwambia, kipindi naita kulikuwa na makubaliano kwamba mimi nitapokupa zile pesa utakuwa na kila Ijumaa utakuwa unachinja. Leo na siku ya ngapi hujachinja? Akasema ile Ijumaa ya 5 sijachinja. Basi ile ndoto ikapotea. Asubuhi anaamka, akawa ilikuwa ni Alhamis. Ijumaa kufika wakafa mbuzi hawa. Ile ile ahadi ambayo yeye hajaitekeleza, ikawa kila Ijumaa wanakufa mbuzi mpaka mbuzi wote wamekwisha na nyumba pia imekuwa muflis. Hivyo ni miongoni mwa viapo vya majini. Jini sio kama binadamu. Unajua binadamu unaweza kumwambia hapa Januari mimi nitakupa 10,000 leo. Sawa? Kesho nisipokupa unasema inshallah jamaa huyu hajapata, inshallah akipata tatuma. Majini hawana hizo habari. Tena miongoni mwa majini hao wanne nimekwambia huyo Shamuhani, Lucifuge Rofokale, Billy the Booth na mwingine ndio Dantalion ambaye Duke. Ukimsikia mtu anaitwa Duke Dantalion, Duke Dantalion. Huyo ni jini pia wa mali, lakini pia wanamtumia sana watu wa tiba kwa ajili ya yeye anajua elimu. Sasa miongoni mwa kiapo chao kibaya, usipofanya anatoa mali zako. Lakini kiapo chake cha pili, na mimi nitakupa mali. Mali unazotaka wewe ni za kidini au unataka mali za kishetani? Mimi bwana nataka mali zozote. Ukikubali iko kiapo cha mali zozote, atakwambia wewe kuanzia leo hii usiende msikitini, au kuanzia leo hii wewe usiende kanisani. Mwalimu, usipoenda kanisani, usipoenda msikitini ni mbaya sana. Lakini kiapo chao cha tatu watakwambia sisi tunataka wewe kila siku utupe damu yoyote ile. Damu yoyote ile. Sasa ukiwa hauna akili, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwa vile wanataka mali na nini na nini, wanatamani yani sasa hivi hapa hata unajua wanakubali haraka haraka. Mimi nashauri kabla mtu yote hajafanya elimu ya majini, kuwaita majini, kufanya chochote, kwanza ajue anachokiendea ni kitu cha hatari sana. Yupo jini mmoja tu, jamii moja tu ya jini ambao ukimuita Hakuna masharti mengine yoyote na wala hawezi kukudhuru. Wapo aitwa Malaku Kindiasi. Huyu hayupo katika hao wanne ambao nimekutajia hapo. Malaku Kindiasi yeye ni jamii ya Kiarabu, lakini ni jamii ya jini ambaye ni mtiifu sana. Ukimuita kwanza itakuja tu kama radi. Radi ridi haina maana kwamba labda yeye ni mkali sana anakuja kukudhuru, hapana. Anakuja kama radi ya kuone ni jasiri. Wewe unataka mali za majini au tuhadisia. Pia ni miongoni mwa viapo vyao, ukihadisia tu wewe unakuwa muflis. Kwa hiyo Malaku Kindiasi anaweza kukugia mali saizi. Ila sharti lake ni moja tu. Ukipata 10,000 basi 500 wagaie watu wale. Ukipata 20,000 kidogo, na sio kwamba labda atakuja atakudhuru. Ukikosea masharti yake utaumwa sana kichwa. Lakini ukija ukawaita hawa wanne miongoni mwa majini wakubwa wanne wakina Shamuhani, au lazima wewe utakuwa ni miongoni mwa waja ambao wanatangatanga. Unaona wapo watu wamepewa masharti, mwingine anaambiwa wewe ukija ukawa tajiri saizi hapo, wataka utanipa nini mimi? Ukimwambia mimi bwana sikupi chochote, naye pia afanye chochote anaondoka zake. Ila ipo jamii tu kama wakina Malaku Kindiasi, unaweza ukamuita vizuri na baada ya kumuita ukatumia labda akaingia kwenye pete akafanya vyote hivyo na hakuna masharti yoyote.
Hivi viapo 17 wakati wanakupa ni kwamba ni viapo vyote hivyo 17 au ni baadhi tu wanachagua kutoka kwenye hivyo 17?
Kwanza kabisa wanaweza, ukiwa bahati yako mbaya, wanakupa vote 17. Ikiwa bahati yako ni nzuri, anaweza akaja kukwambia viapo vitatu tu. Cha kwanza, umwamini Mwenyezi Mungu. Unamwambia ndio, lakini atakwambia mimi ndo Mungu wako. Kuanzia leo mimi ndo nani? Kwa sababu pesa zako zote nitatoa mimi. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ukisema kama sio mimi Mungu wako, basi istaini bisabri wasala. Yaani sisi tumehusiana kustainu, yani kusimama, yani kusimamia subra na nini na nini, yani hivyo kama kweli unaamini Mwenyezi Mungu. Lakini kama mpaka umekuja huku, basi muamini kwanza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa bahati yako mbaya, kwanza kupa vote 17. Katika hivyo 17 anaweza akakwambia, unaweza kumkuta mtu leo ana akili timamu, lakini unamkuta anabaka kuku. Ana akili timamu, ukimchunguza kabisa ana akili timamu sana. Lakini ukimkaa hivi anaweza, yani anawaza kuingilia watu wadogo ambao sio umri wake, mambo ya kishetani. Anaweza akakwambia kuanzia leo hii wewe hapa Januari una kitanda chako kizuri, nataka ulale chini. Atakwambia kuanzia leo hii wewe usimpe mtu yoyote siri hii ambayo unatakiwa kufanya. Yaani usije ukampa mtu maongezi yetu. Anaweza akakwambia nataka kila siku ukaniletee kitu fulani labda ziwani. Iko kitu utakapokipata natakiwa ufanye kadha wa kadha wa kadha. Anaweza akakwambia kuanzia leo hii usilale na mtu yoyote. Usilale na mtu yoyote. Anakwambia kuanzia leo hii wewe usimuoe mwanamke yoyote, yani usioe. Unaweza kukuta mtu ana mali, ana kila kitu, lakini mpaka leo hii haoi. Sio kama hapendi, ila ndo makubaliano ya kile alichokiingia. Hivyo ndo viapo vyao. Na hivyo nimekutajia vichache sana kwa sababu kutokana na muda na nini, lakini ni viapo wa majini. Kuna mzee mmoja, naomba nikuhadisie kitu story kidogo. Kuna mtu mmoja aliyetaga majini. Hii elimu nakupa ni hii, sio story. Hii ni kitu kweli kabisa. Aliita majini, baada ya kuita majini aliambiwa usioe. Yaani wewe usije ukafanyaje? Ukaoa. Yule akabisha. Akasema mimi nitaoa. Alioa. Alafu kawaida majini wanafanya kama hawataki tena. Yaani kama hawakufuatilii tena. Yule alipewa sharti kwamba kila mwezi anatakiwa aoze kisha arudi tena. Unaelewa? Alioa, lakini katika kuoa kwake aliambiwa asioe kwanza, kwa sababu alikuwa na siri kwamba yeye kila mwisho wa mwezi au kila Ijumaa ataoza alafu anarudi tena. Yaani aliambiwa usije ukaoa kwa sababu ukioa kitokea 1 2 3. Yule akasema haiwezekani, mimi nitaoa. Kipindi hiko alikuwa hajajua nini kinatokea mbele. Kumbe wale majini miongoni mwa sharti yake kwamba yeye akilala hivi wanaweza akatoka funza wengi, anatoa harufu sasa. Sasa mwanamke hawezi kuficha siri. Ukitoa harufu atavumilia leo, kesho atavumilia. Sawa sawa. Lakini siku zinavyozidi kwenda atakuwa anauliza, mbona nasikia harufu hii nini? Yule mzee akawa anatoka hivyo, akawa na nini? Sasa siku moja yule mwanamke akajisahau, akaondoka. Baada ya kuondoka mume wake, ikafika siku ya kuoza. Ikafika siku alikuwa na tabia, alikuwa na pesa nyingi sana, pesa nyingi sana, ila lazima aoze, yani funza watoke. Hiyo siku nzima atoki nje, anakaa ndani siku nzima. Baada ya hapo anarudi tena katika hali yake siku ya pili. Ile siku ile mama mke wake aliondoka. Baada ya kuondoka yule jamaa ikawa ameoza, mafunza akawa anatoka nje. Sasa baada ya kutoka mafunza nje mengi sana, jirani wakawa wanauliza kwamba kuna nini hapa? Yule mwanamke akapigiwa simu, kuna kadha wa kadha wa kadha.
Yule mwanamke ndio aliyevujisha siri ya mume wake kwamba mume wangu huyo, hiyo leo ni siku yake leo. Leo Jumaa ngapi? Leo Ijumaa leo. Huyo ni mume wangu, leo ni siku yake ya kutoka funza. Watu wakaanza kumuuliza ni siku yake ya kutoka funza kivipi? Mume wangu mimi ana tabia kila Ijumaa hivi na hivi. Kwa hiyo kumbe wale majini walimwambia usioe kwa sababu mwanamke wako hawezi kuvumilia hizi, atatangaza tu. Kwa hiyo kila jambo katika ulimwengu lina siri yake. Kila kitu katika ulimwengu kina siri yake. Majini wapo na majini wanatoa hela.
Naam, ndugu mtazamaji wa Manara TV, bila shaka kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Wale ambao walikuwa na maswali kichwani, labda ni vitu vya uzushi, ufafanuzi tumepata kwamba ni kweli. Unaweza ukapata utajiri, unaweza ukapata pesa kupitia majini, lakini kuna masharti ambayo ukiyakosea baadaye yatakuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo akili kukichwa, wewe utajua mwenyewe ufanyaje, lakini ambacho ni kizuri zaidi tutafute vile ambavyo vimenyoka. Mwenyezi Mungu amesema tupite huku, tuache hivi, basi tufuate katika njia hiyo hapo. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics. Hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. See you until next time.